Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu, Zuhura Kopa. Leo ni siku ya Hamisa, lakini nimeona pia wacha nikupitishe huko kwa mwanadada Zuchu. Zuchu bwana, siku ya jana aliweza kuposti, hizi ni picha zake katika mwonekano fulani hivi mzuri kweli kweli. Hapa siku ya jana alikuwa amekwenda Pemba kule kwa ajili ya kufanya show. Mgombea wa urais kupitia chama cha CCM Zanzibar, Dr. Mwinyi alikuwa akizungumza na wananchi wa Pemba. Kwa hivyo Zuchu akawa amekwenda pale kuwa miongoni mwa watu ambao wataburudisha hiyo shughuli pale, au sio? Sasa Zuchu ameposti hapa picha ule mwonekano wake ambao alikuwa amevaa siku ya jana, kwa amependeza kweli kweli. Hajaandika kitu bali ameposti tu alafu akaachia wananchi hapa watie comment. Huyu hapa anasema ila Zuchu bwana, please hebu jifunze kutoka kwa Nandy kuvaa vitu classic. Anasema hivyo viatu vyako vinaonekana so cheap. Anasema una mwili mzuri sana lakini waga how, yani but wrong choice of outfit daily, kwamba Zuchu aga ana uchaguzi mbovu wa nguo ambazo anazivaa kila siku. Anasema kwamba lakini naomba unisamehe sana. Huyu akaja akasema kwamba you can buy one for her. Huyu akasema kwamba kwa kweli, kwa sababu kwamba mnunulie wewe basi. Kwa sababu kwamba sasa ndo sasa ndio amwangalie Nandy, we naye hamna kitu kabisa. Kwa sababu kwamba nenda kamwambie uvaaji wake ni mbaya. Sasa unatuambia sisi tufanyeje? Akasema pia kwamba bado wewe Zuchu ndoa lini mama? Kwa sababu kwamba mpaka wakutoe marinda ndo Zuchu anaolewa. Kwa sababu kwamba lakini wewe si ni mwanaume unamuuliza mtoto wa kike hili swali kweli? Yakasema kwamba umri wake bado kuanza kulea watoto wa kufikia. So hapa anasema kwamba Zuchu umri wake bado sana wa kuanza kulea watoto wa kufikia. Kwa sababu kwamba Zuchu Hamisa anaolewa vipi? Yakasema kwamba kwa hiyo nataka aolewe na yeye ama? Yakasema pia kwamba Gigy Money naye vipi? Basi tuseme Yamije. Anasema au basi tuseme Sarafina vipi? Yakasema pia kwamba leo umeamua kumtetea Dazu. Kwa sababu kwamba wamezidi bwana, maana kila anachokifanya wao kwao wanaibua tu mambo. Kwa sababu kwamba Zuchu unaolewa lini dada? Anasema kwamba huku pamoto. Huyu akaja akasema pia kwamba utafaidika nini akiolewa, ama wewe ni mna undugu na Zuchu? Akasema kwamba una kierere sana, au unamjibu kama unamjibia kama nani wewe, ndugu yake ama nani? Hebu fanya mambo yako bwana, na samahani kama nimekukwaza. Akasema pia kwamba nenda kaolewe wewe, muda ukifika ataolewa, Mungu bado hajaandika. Kwa hiyo nenda wewe kaolewe, mbwa wewe, kwani uko wenu wote wameolewa? Yakaja akasema niko pale, anasema tupo live jamani, siku tatu ataposti sana, hatuna muda huo. Yakasema pia kwamba Ruhi wake nani huyo? Yakasema pia kwamba good job. Please make sure our queen is always on point. Usituangushe kabisa, keep it class like you have. Kasa kwamba Ruhi wa Chibu Chibu De, the one and only wife. Kwa sababu kwamba kazi yako hiyo. By the way, aliandika Ruhi wa nani huyo? Ni Baila ambaye ni stylist wa Zuchu. Sasa hapo watu wanampongeza na nini. Yakasema kwamba kazi yako hiyo dada, unajua sana kumweka good sister wetu. Huyu akaja akasema mine Zuchu umependeza, Zuhura my Zuchu, wanasemaje umejua kubaruza undugu. Yakasema pia kwamba huna baya Zuchu, shemeji yetu umeweza sana. Anasema kwamba sasa na wewe uolewe. Watu bwana, hii ndoa ya Hamisa Mobetto wameileta huku kwa Zuchu. Kwa sababu kwamba Zuchu yakasema pia kwamba Bizuu umependeza, Maizuu Dazuu. Kwa sababu kwamba sasa ndo ukavaa nini jamani, yani kama mjusi. Yakasema pia kwamba mine moyo wangu mie. Zuchu, hiyo nguo ilitakiwa iwe ndefu kidogo.
Ndo ungependeza zaidi, na viatu ungevaa vile vya wazi. Yakasema pia kwamba Zuchu umependeza sana, chupa ya kuwekea chumvi ya madonge. Huyu akaja akasema pia kwamba hauna makuu mdogo wangu. Huyu akasema pia kwamba we nani, samahani, tuko busy na Hamisa, nchi imesimama hii, haisikii chochote. Huyu akaja akasema pia kwamba kama ndoa hakuna like hapa. Huyu akaja akasema tulia wewe, kwa sababu kwamba shindwa, kwa sababu kwamba dume zima ovyo kakojoo kalale huko. Akasema kwamba mgundue nini nyie? Anasema kwamba aolewe asiolewe maisha ni ya kwake. Anasema nyie kina wauma nini? Akasema pia kwamba leo tuache kidogo Zuchu, tuko na mrembo wa taifa Hamisa Mobetto, nyota mwenye nyota yake mjini. Kwa sababu kwamba mwenye nyota na mko kwenye peji ya Zuchu. Yakasema kwamba sasa huku umefuata nini? Kasa kwamba kama kawaida yao wako bize alafu kutwa kwenye peji ya Zuchu. Kwa sababu kwamba mwenye nyota alafu huko hapa kutafuta kumbusti, kumtafutia boost kuwa na aibu basi. Huyu akaja akasema pia kwamba mtu asiposti jamani, eti kisa Hamisa anaolewa. Yakasema kwamba sasa kama Hamisa ana nyota yake huku umefuata nini? Hebu nenda kwenye nyota, hebu nenda kwa nyota akunyote. Yakasema kwamba hebu acha wivu, nenda kwenye peji ya Hamisa huko. Sasa huku umefuata nini? Yakasema pia kwamba hichi ndicho nimechuna. Kwamba hiki nacho nimechuna. Okay. Yakasema pia kwamba unaenda wapi mwaya usiku huu na nguo ya CCM? Yakasema pia kwamba yani Zuchu bwana, kwa jinsi ulivyo mzuri unaonekana uliumbwa wakati shetani ameenda kulala.